Ai, oh, oh. Sina nyota, nyumba, gari wala do. Ah, isije siku ukasema no, talia ukiniacha mi nitaumia roho baby, kweli mi nakupenda ah, ah. Penzi lako talitunza na kuahidi takulinda mchumba, nikiwa nawe na isi kuvimba. Nipe mapenzi nikuonyeshe njia, njia. Hao washenzi kwa wana nia, nia.
Fanyeni yote, lakini hiki mnachokifanya Mungu ataona. Mungu ataona. Kwa nini mimi mnataka kuniua? Kosa langu ni nini? Labda kosa langu lipi?
Kosa lako ni kuweka dunia machoni na kumpa moyo wako fisia ule.
Na mimi mnataka kuniua kwa sababu gani?
Tena wewe usinikasirishe kabisa. Na kuua kwa kosa la kuipora amri ya mwanaume ya kula kwa jasho. Kwa nini wewe ula kwa jasho? Na kwa nini leo hutaki kuzaa kwa uchungu? Hiyo ni amri ya Mungu.
Jamani, tuache nini ndoa yetu?
Wenye ndoa waoni? Unioni mimi mwenye ndoa yangu? Hiyo ndoa imefungwa leo na leo hii inaivunja. Na huyo mtoto mmempata leo na leo hii mnamkosa.
Kama mnahitaji kutuua, naomba mimi nibebe huo msalaba. Niweni mimi, mwacheni huyo mtoto, niacheni huyo mwanangu. Naomba moja, naomba mwache mke wangu. Nakuombeni lakini, nakuombeni. Naomba niachieni tu mke wangu, mwacheni mwanangu pia aondoke, niacheni huyo malaika aondoke. Niueni mimi hapa, nipo tayari. Niueni mimi, nipo tayari mama. Mwacheni mke wangu aondoke, mwacheni na mtoto wangu pia. Niweni mimi, mimi nipo tayari, nipo tayari. Fungueni aondoke, fungueni.
Acha kupenda sana wewe. Kipendacho sana ndio kimwezacho sana. Hili ni box la fungu la matumaini. Yaone.
We Somba,
Na
mbona unapiga makelele? Kuna nini?
mmeingiaje?
Tumekuta mlango uko wazi.
Mungu wangu. Ndugu zangu, nimeota ndoto mbaya sana, na naweza kusema ni ndoto ambayo ya kutisha zaidi ya kutisha.
Ndoto? Ndoto gani hiyo?
Ni ndoto ya boksi lenye fumbo la matumaini. Nimeota nikiwa bwana harusi niliyevalia mavazi ya makuukuu. Alikuwepo na Jaji Tinasha, ila Jaji Tinasha amevalia mavazi ya pinki, akiwemo Mbango, Mizia. Wamependeza sana, ila cha ajabu alikuwepo na mwanangu. Huyu mwanangu anaitwa Kesho. Jaji Tinasha alimhukumu Kesho hukumu ya kumchoma moto, lakini hii sio ndoto.
Sasa kama sio ndoto ni nini?
Ndugu zangu, tuombe uhai. Ipo siku tutashuhudia maajabu makubwa sana, maajabu ya mvua ikinyesha na miungurumo ya kutisha, huku jua likiwaka zaidi ya vile linavyowaka. Naomba niwatakie usiku mwema.
Sina nyota, nyumba, gari wala do.
Vipi, treni limekuacha? Dada vipi?
Huku.
Kuna nini?
Kuna.
Kuna nyuki? Kumbe nini? Treni? Kumbe
Kuna watu.
Dada, na maana wewe unaogopa watu?
Kuna watu.
Ndio unaogopa watu.
Kuna wahuni wanataka kunibaka.
Wahuni wanataka kukubaka?
Kuna wahuni wanataka kunibaka.
Unawajua?
Kuna wahuni wako huku, mimi siwajui.
Huwajui? Sasa hemu sikiliza. Njoo basi kwanza. Hemu twende basi.
Mimi siwajui.
Twende tukaangalie wewe.
Johari. Mtu kagonga, usimsikie?
Sina nyota, nyumba, gari wala do. Ah,
Oizi. Wewe Oizi.
Be madam.
Mke mwenzangu, umeletewa barua ya uchumba?
Wewe Wizi. Vitu hivi amekupa nani?
Oji!
Mume wangu. Oji. Mume wangu.
Nini?
Hebu tazama hivi vitu.
Oji. Nani amekupa hivi vitu?
Sijui, mimi nimevitoa kwa Wizi na Wizi naye pia ajue amevitoa wapi.
Oiz! Oiz! Oiz!
Titasia! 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 We Titasia! Titasia!
Somba, mbona unapenda kushtua watu? Makelele yote haya ya nini?
Kwa hiyo umestuka?
Oh, sana tu.
Vipi?
Na mtoto huyo kulikoni?
Jamani, aliosema Mungu ni mkubwa wala hajakosea. Mmemwona huyu mtoto? Huyu mtoto bado kidogo tu apoteze maisha. Mimi nilikuwa natembea tembea zangu kuna baskeli. Kwa mbali naona kiroba kipo katikati ya barabara ya treni kinacheza cheza. Sasa mawazo yangu kwa haraka haraka nilijua mule ndani ya kiroba kuna paka au mbwa, kwa sababu kuna baadhi ya binadamu hawapendi sana hao wanyama. Kwenda pale nafungua tu kile kiroba ndio namkuta huyu mtoto. Ili baki punje tu agongo na treni. Ni punje. Yaani
Kuna nini? Mbona nasikia kelele?
Mama, Somba kamokota mtoto. Ni malaika wa Mungu aliyetelekezwa lelini jamani.
Malaika wa Mungu anapaa, si ndio? Sikilizeni waambieni. Hebu acheni kusikitika na kuhuzunika kwa ajili ya ukanyagwa asijitambua. Somba, mimi ni ninja wa maninja. Huwezi kunitia changa la macho hata siku moja. Umefeli.
Mama, naomba unisikilize. Naomba unisikilize mara moja.
Sina cha kusikiliza hata kimoja.
Mama, kivipi?
Sikilizeni waambieni. Ukute huyu kamtia binti wa watu ujauzito. Kazaliwa huyu mtoto, kashindwa kumhudumia. Na kapita mageti yote kule, kaona hakuna pa kuingia, kaona hapa ndo pakuja kutua nuksi yake. Labda tu nikwambie, kifurushi chako cha kuishi hapa kwangu kimekwisha. Hivyo basi, nikifumba macho nikifumbua, wewe umeingia ndani, umechukua kilicho chako na kinyamkela wako, utoke katika hili eneo. Nitakufanya kitu kibaya. Nguruwe poli wewe. Mtumwa usiyefadhilika wewe. Kwenda mwana kwenda wewe. Tizama ulivyokuwa mweusi kaa chungu cha kafara.
Mama, muogope Mungu.
Nataka huyo Mungu mnayemwogopa nyie aniogope mimi, sio mimi nimwogope Mungu.
Titasia. Sia Tita. Wanasemaga kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na samaki ana mambo mengi sana ya kuongea, lakini sauti yake haisikiki. Mimi acheni niende.
Hebu kwenda kule, hapo maneno ya mfamaji wanaishi kutapatapa. Wewe.
Hizi dawa zangu za vidonda vya tumbo.
Nitakunywaje dawa na kati sijaenda kupima kwa daktari?
Nyota, kunywa hivyo hivyo, tunaenda kwenda kupima. Dada Nyota, unaendeleaje kiafya?
Mdogo wangu, sina hali, sina nafuu, naumwa mimi, na kama si wewe mdogo wangu, mimi ningejiua kupisha mateso haya.
Na hata mimi dada, kama si wewe ningekuwa jela au mfu. Nyota, Nyota, kunywa hizi dawa. Nyota, kunywa hizi dawa. Chozi, mbona leo uko hivyo? Nimetoka kupiga jiwe mzinga wa nyuki. Nitalipa damu kwa damu. Mzinga upi? Utaongea muda wako utakapofika. Vipi mama Mia amekwambiaje ulivyomwambia Nyota anaumwa? Kwa sasa ana bajeti za ugonjwa. Dada Nyota, twende hospitali.
Mdogo wangu, una pesa za kugharamia gharama za matibabu?
Unalia nini? Tunalia nini? Sikia Ois. Hata ulie chozi la damu halitakusaidia chochote. Ninakuuliza kwa mara nyingine. Ni nani amekupa vitu vile? Nijibu.
Simjui kwa kuwa sijamuona.
Sikia Ois. Wewe unanitambua na roho mbaya, unasikia wewe? Nitakuua.
Mume wangu, hebu punguza ukatili wa kinyama.
Shetani mkubwa wewe. Dia. Unataka ile bomu linipukie? Unahitaji ile bomu linipukie mimi? Sikia nyewe. Nisikilizeni. Ninatoka. Asitoke mtu wala asiingie mtu yoyote ndani ya nyumba hii, hata akiwa mama yangu mzazi. Umenielewa? Na wala hili tukio msimsimulie mtu yoyote. Umenisikia? Pisha.
Rafiki yangu, najiuliza vitu vingi sana, ila nakosa majibu. Sielewi wapi kwa kuanzia, lakini kuna vitu vingi na ambavyo najiuliza. Leo hii rafiki yangu utahitaji kunyonya na mimi sina ziwa. Pia utahitaji kumuona mama na mimi sina mama. Kuna maamuzi huwa yananijia kichwani, lakini nafsi yangu inanisuta. Je, niweze kukurudisha pale pale nilipokuokota? Niliyokuwa namtegemea tayari ameshanifukuza. Labda nilijua ndio kimbilio langu pamoja na la kwako rafiki yangu. Hatuna makazi maalum, wapi tutaenda kulala, na pindi pale tutapolala hatujui kesho tutakula nini. Maisha yangu na yako inabidi tumwachie Mungu.
Mtu mwema! Mtu mwema!
Chozi, vipi? Kuna nini?
Yaani hata sijui nikwambie nini kaka yangu.
Kwa nini?
Kaka Somba, rafiki yako Nyota muda wowote kuanzia sasa atakufa.
Atakufa?
Ndiyo.
Kwa nini na yuko wapi?
Ana wiki sasa ana homa kali na wala hajapata matibabu, na kwa sasa yupo kituoni kwa Mama Mia.
Kwa Mama Mia?
Ndiyo.
Ai, oh, oh. Sina nyota, nyumba, gari wala do. Ah, isije siku ukasema no, talia ukiniacha mimi nitaumia roho baby, kweli mimi nakupenda, ah, ah, penzi lako talitunza na kuahidi takulinda mchumba, nikiwa nawe nahisi kuvimba. Nipe mapenzi nikuonyeshe njia, njia. Hao washenzi kwa wana nia, nia. Nipe mapenzi nikuonyeshe njia, njia. Hao washenzi kwa wana nia, nia. Nawe akili yangu ni wewe, yangu ni wewe, nawe moyo wangu ni wewe, wangu ni wewe, nawe akili yangu ni wewe, yangu ni wewe, nawe moyo wangu ni wewe, wangu ni wewe. Kuna wakati nafikiri labda hali yangu imekuwa kizuizi, penzi lako nastahili, japo mambo mengi yanaleta pingamizi. Moyo wangu baby, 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 niwe nawe